Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Yaani
Dadi, mimi nitampiga au nitamuumiza dadi ujue. Simuogopi dadi.
na mimi nitakuvuruga vile vile.
Sikiliza, acheni mambo ya kijinga bana. Acheni mambo ya kipumbavu. Haya sasa piganeni haya. Haya piganeni.
Kwanza niachie.
Piganeni.
Afu mimi namuweza sana huyu dadi.
Wewe sikia, ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Ngoja niongee na wewe.
Sawa Jeba, lakini hukupaswa kufanya hivyo. Ungeniambia, kwa nini hukuniambia mapema? Ungeniambia. Lakini sasa umenikosea, umeukoza sana moyo wangu. Umenikosea kwa kiasi kikubwa Jeba. Je, ningemjibu vibaya mama? Angejisikiaje? Au simu yangu ingeita hapa, bwanangu akapiga, nikapokea, nikaongea naye mbele ya mama. Mama angenifikiriaje? Au angenionaje?
Na wewe siwezi kukuacha wewe ukaondoka peke yako ukaniacha mimi humu ndani. Ni bora ukaniulie huko uniue hapa hapa na mimi uniache nikiwa maiti.
Hapa ndo naanza kujua ni kwa nini Harrison mwanao alikukataa. Hapa ndo naanza kujua wewe ni mama wa design gani. Ndio maana mwanao alikukana kabisa na ukaenda kwake akakufukuza. Kwa sababu wewe ni mama ambaye sio muelewa. Ndio maana mwanao alikukataa na mwanao anakufukuza. Na mimi hivyo hivyo naelekea kukukataa sasa kwa sababu hutaki kunielewa. Narudia kwa mara ya mwisho. Sitaongea tena hii kauli. Tunakwenda kugombana mimi na wewe. Naomba ubaki peke yako. Acha niende. Siwezi kuongozana na wewe kwa sababu nakwenda kufanya kitu ambacho wewe hutoweza kunipa msaada wowote kwa muda ambao nakwenda kukifanya hicho kitu. Nitakapomaliza nitarudi nitakukuta hapo ukiwa hapo tunamaliza hili jambo.
Unamjua ana tabia kama anatoa tabia mbaya basi.
Sikia nikwambie dad. Wakati tupo chuo, Lauren kuna kijana alikuwa anatembea naye. Huyo kijana alikuwa ni ameathirika. Tena alikuwa anameza vidonge.
We, ngoja kwanza. We unataka kuniambia Lauri ameathirika?
100%.
Ah ah. Amna. Amna. Usije ukakuta wewe umechanganya majina. Lauri huyu.
Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui kama mwanaume wake ameathirika. Tena ukitaka kujihakikishia, nenda kasearch mikoba yake. Kama atumii vidonge yule, sijui.
Nifikirie ndipo nikujibu. Kwa sababu kitu ambacho umekifanya mimi sijapenda. Umenikosea. Umeukwaza moyo wangu. Au nadhani rahisi? Sio rahisi hivyo Jeba. Inatakiwa unipe muda wa kufikiria ndipo nikupe majibu yako. Kwa kitu ambacho umekifanya umenikwaza.
Nafikiri labda ningekutoa.
Kwenye gari.
Mbona ghafla?
Shuka kwenye gari. Muone sura yake.
Kwani nini?
Muone. Pochi yako iko wapi?
Baby, umeshasahau hata muda ule tumetoka kule sikubeba begi, umenikurupua.
Aya, okay, sawa. Una pochi. Dawa gani ambazo huwa unatumia kila siku ya Mungu, asubuhi na jioni?
Bibi, sijakuelewa.
Nasema hivi, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Wewe unaniambia kwamba kila siku ya Mungu kuna dawa unazitumia. Dawa unazomeza asubuhi kila siku, kila siku ya Mungu ukiamka au jioni unameza dawa. Ni dawa gani unazomeza?
Bibi, sijakuelewa unamaanisha nini? Dawa? Kwani mimi mgonjwa? Mimi siumwi, mimi mzima. Dawa zipi?
Unasikia bana? Lauri, wewe usijifanye mjanja. Lauri usijifanye mjanja. Lauri umeniua. Lauri kaniua.
Mchawi mwanao, mimi namtafuta Baria, kama yupo Baria kama nilivyokuambia, nimekuja kwa ajili ya Baria, sio wewe.
Yaani Baria hayupo, nipo mimi mwenye nyumba, mama yake, mwenye nyumba hii. Sasa ndio nishakwambia tena unifanye chochote ama zako ama zangu. Umenielewa? Afu wewe kijana wewe jiangalie. Wewe jiangalie. Jiangalie sio unapokuja siku za nyuma unakuwa mpole mpole. Yaani unanichukuliaje kwa mfano? Unanichukuliaje?
Kwa hiyo umechafuka na sio?
Bi mkubwa, mashauri yako haya. Mimi namtaka yule baharia, wewe ndio unayafaa. Wewe ndio unayafaa magonjwa ujue.
Yaani wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Yaani wewe mimi nakuuza huko nasimama. Yaani tena yaani wewe, yaani nakohoa tu unatoka wewe. Mimi wewe unachukuliaje kwa mfano? Mimi sitaki kabisa unionee. Wewe na yule mwenzako mnapenda sana kuna mnakuwa maunga yenu huko afu mnakuja kunifanyia fujo ndani kwangu. Yaani leo sikubali ama zako ama zangu. Unga wako huko sio hapa ndani kwangu. Wewe kula unga malizana huko huko lakini sio hapa. Kwa nini unakuja kunifanyia fujo kila siku hapa ndani?
Nani anakula unga?
Wewe hapo unaongea na nani?
Mimi nakula unga.
Ndio.
Mimi nadai haki yangu nakula unga. Sasa ngoja nikuonyeshe bi mkubwa kama mimi sili unga.
Haki gani?
Au sio? Yaani pale pale pajuzi na mimi nakudonesha pale pale.
Dakika ya